Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ilma al-khaifin wa khawfa al-alamin bik wa inna nas'aluka yaqina al-mutawakkilina alayk wa tawakkula al-muqinina bik wa inna nas'aluka inabata al-mukhbitina ilayk wa ikhbatha al-munibina ilayk wa inna nas'aluka shukra as-sabirina lak wa sabra ash-shakirina lak wa inna nas'aluka lihaqan bil ahya'i al-marzuqina indak. Allahumma inni a'udhu bika min uquqi al-abna'i wa min qati'ati al-aqriba wa min jafwati al-ahya wa min taghayyuri al-asdiqa. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa ya Al-Hidayah, leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitaeleza kidogo kuhusiana na hasara za kuto kumkirimu yatima, kwa sababu leo katika ibada iliyopotea ni ibada ya ikramul yatim, kumkirimu yatima. Leo anaonekana yatima ni kitu cha kawaida kabisa, kumbe mtu anaweza akavuna thawabu nyingi kupitia kumkirimu yatima, lakini vile vile anaweza kupata hasara kubwa kwa kumnyongesha na kumdunisha na kumtweza na kumdharau yatima. Hadithi moja ikutosheni. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba idha bakal yatimu, pindi atakapolia yatima, ihtazza al-arshu, basi inatetemeka arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu Allahu ta'ala limalaikatihi, atasema Mwenyezi Mungu baada ya kutetemeka arshi kuwaambia malaika wake, wasi'u fi nar liman abkal yatima, panueni, wekeni nafasi huko motoni kwa huyo anayemliza yatima, huyo aliyesababisha mpaka yatima wangu huyo akawaalia sababu yeye, muwekeni mahali pake kabisa kabla hajaja huku. Haya, anasema tena wawasiu fil janna liman akrama, lakini panueni makazi peponi, muwekeni ghorofa zake, liman akramahu wa alhakahu, yule ambaye amemkirimu, wa alhakahu, na akamchekesha yatima wangu. Kwa hapa kwa hadithi hii peke yake ikutosheni tu kwamba kuna malipo makubwa sana ya kumkirimu yatima, lakini ndani yake kuna hasara kubwa. Nyumba yake mtu inajengwa na Mungu anasema tieni marumaru humo kwa yule ambaye kwamba atamkirimu yatima. Kwa ndugu zangu, kila mwenye nafasi, mwenye uwezo, ni vizuri katika nyumba yake msikosekane yatima. Akamchukua yatima hata ni kwa gharama, amlee, basi ni katika vitu ambavyo vinakuza malipo yake. Kwa machache hao yatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum.